Mtazamaji, hali si ya kawaida. Tarehe 7 leo, siku ya maandamano, Dar es Salaam na Dodoma imewashtua Watanzania wengi. Miji mikubwa iliyo na uzoefu wa kujaa watu na foleni ya magari, leo hakuna hata gari moja linaloonekana na hakuna watu barabarani. Hofu ya maandamano imechukua hatua nyingine mbaya muda huu. Jeshi la polisi limeweka vizuizi barabarani, vizuizi barabara ya kuingia bungeni Dodoma. Polisi pia waliowekwa hapo ni wengi sana. Barabara za kuelekea Ikulu ya Samia Suluhu pia zimejaa usalama na jeshi la polisi.
Leo
Leo hakuna wauzaji wowote masokoni na mitaa iko kimya kwa hofu ya maandamano. Muda huu tunapozungumza, mtazamaji, jeshi la polisi limetoa taarifa nyingine muhimu kuelekea matukio ya leo. Lakini kabla nikueleze taarifa hii muhimu, chukua sekunde yako moja, like video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Julai tarehe 7 mwaka wa 2026 imefika na Tanzania imeamka na kuwa nchi inayoonekana tofauti sana na asubuhi za kawaida.
na
Kabla ya jua kuchomoza, maafisa wa usalama walikuwa tayari wamechukua nafasi katika miji mikubwa nchini. Kufikia nyakati za kawaida ambapo biashara zilikuwa zikifungua milango yao, biashara nyingi zimebaki kufungwa hadi sasa. Barabara ambazo kwa kawaida hubeba maelfu ya abiria kila saa zimeonekana kuwa kimya leo, huku doria za polisi zikionekana kuwa moja ya vivutio vinavyoonekana zaidi kote nchini. Ikiwa hii ni matokeo ya tahadhari, kutokuwa na uhakika au matarajio, jambo moja liko wazi: leo ni siku tofauti sana na siku nyingine yoyote ambayo Tanzania imepitia katika miezi ya hivi karibuni. Dar es Salaam, ambayo kwa kawaida huwa jiji lenye shughuli nyingi zaidi nchini, wakati wa msongamano wa asubuhi na mapema, iliwasilisha picha tofauti isiyo ya kawaida leo. Barabara kadhaa za Dar es Salaam ambazo mara nyingi hujulikana kwa msongamano na foleni kubwa ya magari zilionekana kuwa na msongamano mdogo ama hakukuwa na magari kabisa kuliko kawaida, huku ripoti kutoka vitongoji tofauti zikionyesha kwamba wakazi wengi walikuwa wamechagua kubaki majumbani au ndani, huku nchi ikisubiri maendeleo yanayozunguka maandamano makali yaliyopangwa ya Julai tarehe 7. Miongoni mwa maeneo yaliyovutia umakini mkubwa ilikuwa Kariakoo, wilaya ya kibiashara yenye shughuli nyingi zaidi nchini Tanzania. Masoko eneo hilo ambayo kwa kawaida yangekuwa na watu wengi kabla ya jua kuchomoza yalionekana kufungwa kabisa leo kwa kiasi kikubwa, huku maduka mengi yakizuia milango yao. Wafanyabiashara ambao kwa kawaida wangekuwa wakipakua bidhaa na kujiandaa kwa siku nyingine ya kazi hawakuwapo, na hivyo kusababisha matukio ambayo wakazi wengi waliyaeleza kuwa yasiyo ya kawaida sana. Hali kama hiyo hiyo iliripotiwa Kimara, ambapo biashara kando ya barabara kuu pia zilibaki zimefungwa wakati wa asubuhi. Ingawa mamlaka hayakutoa agizo lolote lililoamuru biashara kusimamisha shughuli zake, wamiliki wengi wa maduka walionekana kufanya maamuzi yao wenyewe kwa hofu ya maandamano, kulingana na kutokuwa na uhakika kuhusu matukio ya leo. Hali isiyo ya kawaida vile vile imekuwa moja ya picha zinazoelezea Julai tarehe 7.
Ripoti
Ripoti zinaonyesha kuwa maafisa wa polisi wenye silaha kali wamewekwa katika makutano kadhaa ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na makutano makubwa kando ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi, barabara ya Sam Nujoma na eneo la Moroko la Kinondoni.
na
Wafanyakazi wa usalama pia wamezingatiwa karibu na vituo kadhaa vya mabasi ya haraka, huku mamlaka zikiendelea kufuatilia harakati kote jijini.
katika
Katika eneo la Posta katikati mwa Dar es Salaam, magari ya polisi ikiwa ni pamoja na malori ya mizinga ya maji yameripotiwa kuonekana na kuwekwa kama sehemu ya uwekaji mpana wa usalama kupambana na machafuko yoyote. Hatua kama hizo za usalama pia zimezingatiwa karibu na bandari ya Dar es Salaam, huku njia za kufikia zikipokea umakini mkubwa wa polisi.
Uwepo
Uwepo wa usalama hauishi tu katika mtaji wa kibiashara. Huko Dodoma, kupelekwa kwa polisi zaidi pia kumeripotiwa karibu na bunge na taasisi zingine muhimu za serikali. Ingawa maafisa hawajatangaza tishio lolote maalum la maandamano linalolenga vituo hivyo, usalama ulioimarishwa huko unaonyesha umuhimu ambao mamlaka zinaweka katika kulinda miundombinu muhimu ya kiserikali katika matukio yote ya leo.
miundo
Mtazamaji, hata hivyo, hali nyingine inayovutia umakini inatoka Sinza, ambapo ripoti zinaonyesha kwamba biashara nyingi pia zilibaki zimefungwa asubuhi ya leo, Wakazi kadhaa waliohojiwa na vyombo vya habari vya ndani walipendekeza kwamba kutokuwa na uhakika kuhusu maandamano yaliyopangwa leo kumeathiri uamuzi wao wa kubaki ndani ya nyumba au kuahirisha shughuli za kawaida za kibiashara. Huku maendeleo haya yakiendelea, mjadala mwingine pia umeibuka mtandaoni. Wafuasi wa serikali wamehoji kwa nini baadhi ya watu waliohimiza maandamano hadharani hawajaonekana mitaani, wakisema kwamba wale wanaohimiza hatua za umma wanapaswa pia kuwa tayari kushiriki waziwazi na kuwa mstari wa mbele. Hata hivyo, wafuasi wa upinzani wanajibu na kusisitiza kwamba maendeleo ya leo yanaonyesha wasiwasi mpana unaozunguka uhuru wa kisiasa na haki za kikatiba badala ya haiba ya mtu binafsi.
C
Simulizi hizi zote zinazoshindana zinaendelea kuunda majadiliano ya umma kadri matukio yanavyoendelea. Wakati huo huo, matamshi ya jana ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi yanabaki kuwa muhimu kwa maendeleo ya leo. Akizungumza siku moja kabla ya maandamano usiku wa jana, Katambi aliwasihi wazazi na walezi kuwakatisha tamaa vijana kushiriki katika shughuli haramu, akionya kwamba mtu yoyote anayefanya makosa ya jinai hatimaye atakabiliwa na haki bila kujali ni lini alikamatwa. Maoni yake yalifuatia taarifa za awali za polisi zikidai kwamba ripoti za kijasusi ziliashiria mipango ya leo inayowezekana ya uhalifu inayohusisha mashambulizi dhidi ya viongozi, uharibifu wa mali ya umma na majaribio ya kunyakua silaha kutoka kwa wafanyikazi wa usalama. Mamlaka yameendelea kusisitiza kwamba kupelekwa kwa usalama leo kunakusudiwa kuzuia vitisho hivyo na kulinda utulivu wa umma. Hata hivyo, wale wanaounga mkono maandamano ya leo wanaendelea kutoa maelezo tofauti mitandaoni.
Ni
Kulingana na waandaaji na wafuasi wa maandamano, shughuli zilizopangwa leo tarehe 7 zinakusudiwa kuelezea wasiwasi kuhusu uwajibikaji wa kisiasa, utawala, haki za kikatiba na masuala mengine ya kitaifa ambayo yametawala mijadala ya umma katika miezi ya hivi karibuni. Wanakataa mapendekezo kwamba maandamano hayo yanakusudiwa kukuza vurugu au shughuli za uhalifu.
U
Kadri Tanzania inavyoendelea leo, maswali mengi ya kisiasa ambayo hayajatatuliwa nchini bado hayajajibiwa. Hakujakuwa na matokeo yaliyotangazwa hadharani kuhusu kesi zinazotarajiwa za mahakamani za Tundu Lissu. Uchunguzi kuhusu kifo cha dereva wa John H. Suez Dani Maradufu pia unaendelea, huku masuala kadhaa ya kisheria na kisiasa ambayo yamekuwa yakitawala vichwa vya habari vya kitaifa yakiendelea kusubiri azimio rasmi.
Mi
Ikiwa mtazamaji, maandamano ya leo yanaongezeka, yanabaki kuwa machache au yanamalizika kabisa kwa amani, yatakuwa wazi tu kadri saa zinavyopita. Lakini bila kujali kitakachofuata leo, picha zinazojitokeza asubuhi ya leo, mitaa tulivu, masoko yaliyofungwa, doria kali za polisi zinazoonekana na usalama ulioimarishwa kuzunguka taasisi za serikali tayari zimekuwa sehemu ya taarifa itakayofafanua Julai 7. Huku matukio yakiendelea kutokea siku nzima, umakini sasa unageukia kile kitakachofuata baadaye.
Ba
Kila maendeleo mapya leo, kila taarifa rasmi na kila ripoti iliyothibitishwa itachangia kujibu swali ambalo mamilioni ya Watanzania wamekuwa wakiuliza kwa wiki kadhaa. Ili upate taarifa na majibu baadaye ya yale ambayo yatajiri, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Ili